Si ndio? Lakini si ati ni kukasirikia Mungu. Wengine wanaona mvua sasa ndio wakati wa kujifunika. Wengine wanaanza hata kukasirikia Mungu, kulaani hiyo Sunday. Na hajui labda hiyo Sunday ndio hata wangepata baraka zao. Amen. But I think sisi hatuko hiyo level, si ndio? Sisi hatuko hiyo level ati tunaangalianga wingu, mbingu vile iko and then tunaanza kukasirikia Mungu. Hapana, si hatuko hiyo level. Liwe liwalo, ikibidi tuje na gumboot, ikibidi tutoe viatu tutatoa ili tuweze kusikia neno la Mungu. So neno ya leo ni jinsi tunavyokosa baraka. In English, how we lose our blessings. Tunapotezanga aje baraka zetu? Tataja njia tano hivi. Njia moja ni kutojua nyakati na msimu wa baraka kutimia. Kutojua nyakati na msimu wa baraka kutimia, kwa sababu hata baraka inakuwa na season yake. Si kila wakati tu ndio Mungu achilia baraka, but inakuanga na its appointed time. So ni upon us tuweze kujua appointed time ya Mungu, ama kujua kwamba hii ni msimu ya baraka fulani kufika na kupelekana na huyo Mungu. Kitabu cha Ecclesiastes 3:1 tunaijua, inasema ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. So msimu wa baraka inaweza pita Mkristo, by the way. Inaweza kupita vizuri sana. Ule ambaye hajapambanua kwamba imefika wakati wa baraka, hujajua kwamba saa hii ni saa ya kuolewa kulingana na vile kuko, ama ni saa ya kuoa. Yaweza kuwa saa hii ni wakati wa kupata maybe kupanuka, promotion kwa kazi. Amen. So jue uoni ama juu tuseme tu hujajua, hiyo inaweza kupita. Mungu huashiria msimu mpya, lakini unaona tuko waangalifu. Ndiposa msimu wa baraka inatupita na inaenda hivyo. Kwa sababu nini? Hatukujua nyakati ya msimu wa baraka. So it's for us tuweze kujua hiyo nyakati imefika. Amen. Na Mungu ako na tu njia zake za kutuelezea kila mtu. Mungu anaweza kunenea kwa ndoto. Mungu anaweza kunenea tu ama aweze kukufunua macho, unaanza kuona okay, hey, hawa ni destiny connectors. Unaweza anza kuona maybe kuna watu fulani wanakutafuta. Unaweza anza kuona hey, unaambiwa na boss, apply promotion, apply sasa kuko na promotion nini na nini, apply. Amen. Yes. Kuna vile Mungu hutunenea, ni vile tu sisi hatujuangi. At times tunapuuza, na hiyo inakuwa ya kwamba inatupita. Jinsi ingine tunavyokosa baraka, kutokuwa tayari. Matthew 25:1-12. Hii tutaisoma juu ni story tunayojua. Ni ile parable ya wanawali wajinga. Kulikuwa na wale wajinga na wale waerevu. Tunajua hiyo story vile kulivyoenda. Wale wajinga si waliachwa, na wale werevu walienda na Mungu. Kwa sababu hawa walikuwa tayari, na hawa wajinga walikuwa tu wamekaa tu hivi sawa, wameokoka, wamekaa wanangojea Yesu, lakini mavazi yao haikuwa safi, na kwa sababu hawakuwa tayari waliweza kuacha ile time yenye wanaanza kujitakasa, oh Mungu wangu nisamehe dhambi na kosa, fanya nini na nini na nini. Kufungua macho Yesu Kristo alienda. Sasa kwanza kuambia Yesu Kristo atukubisha kwa mlango, Yesu Kristo anambia hapana, siwajui mlango ishafungwa. Na hivyo ndivyo iko hata kwa baraka zetu, hatuko tayari, we are not ready, tuko na vijisababu. Inaweza kuwa ni season ya kuoleka, lakini we unaona hey, we uko tayari. Kwanza unaona huyu jamaa mwenye anakutongoza, unaona hapana, hey, vile ameparara hivi, vile hata hana pesa, hata hajiwezi, hai hapana. Sasa juu wewe uko ready kupelekana na yeye, hiyo inakuwa ya kwamba umemwachilia, na maybe huyo ndio alikuwa God's choice, hata Mungu anakunenea, lakini wewe unampuuza, umemdharau, uko na tu vijisababu, hapana, sio, so you are not ready. So inakuwa ya kwamba hiyo msimu inapita. You never know, labda huyo jamaa mngekaa naye miaka 10, huyo ndio angekuwa milionea ama milionea wa Thika ama hata wa Nairobi, you never know. So ilikuwa mpelekane na yeye step to step, step by step hadi pahali Mungu atamfungulia milango. Amen. So wapendwa, tuwe tayari. Ukiambiwa enda, hakuna mavijisababu. Ukiambiwa ndio hii biashara, ukiambiwa pelekana na hao watu, pelekana na hao. Wachana na ma reasons na ma stories. Amen. Ndio isikupite. Yes, tuondoe vijisababu na tupelekane na Roho Mtakatifu. Another reason as to why we lose our blessing, kutokuwa mwaminifu. Luke 12:41 to 46. Hii wacha nisome. Luke 12, Luka 12 mstari wa 41 hadi 46.
Jinsi ambavyo tunavyopoteza baraka zetu ama tunavyokosa baraka zetu. Luke 12:41 to 46. Na hapa ni kutokuwa mwaminifu. Hapa ni Yesu Kristo alikuwa anapeana parable fulani, na akasema hivi 41. Ndipo Petro akamuuliza, Bwana Yesu, mfano huu unatuambia sisi peke yetu au watu wote? 42. Yesu Kristo akamwambia, ni yupi basi wakili mwaminifu na mwenye busara ambaye bwana wake atamfanya msimamizi juu ya watumishi wake wote ili awape watumishi wengine chakula chao wakati unaofaa? 43. Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. 44. Amini nawaambia, atamweka mtumishi huyo kuwa msimamizi wa mali yake yote. 45. Lakini kama yule mtumishi atasema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kurudi, kisha akaanza kuwapiga wale watumishi wa kiume na wa kike na kula na kunywa na kulewa. 46. Basi bwana wa mtumishi huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande vipande na kumweka katika sehemu moja pamoja na wale wasioamini. So unaona ya kwamba huu mtu ama kuna watu ama Wakristo, hata sio watu wa Kristo, ambao wana miss baraka zao kwa sababu they are not faithful. Inakuwa ni time ya promotion, lakini boss akiangalia, ai, anaona huyu hata time yake kufika ni hii. Hapana, anakuwa disqualified. Na hata labda huyo mwingine maybe hata mwenye ajui Mungu, huyo hufika on time, huyo haibi, hanunguniki, sio motion, hata patikana kwa magroups hata kama ni lunch time. Hata unaona dini zingine wanaonekana ya kwamba wanaomba, lakini wewe ni Mkristo, wewe unakuwa umetulia. Yetu wengine wanakaa wanaweka kamkeka yao na ni lunch time wanaanza kuomba. So unaona ya kwamba kuna kitu hata huyo boss anakaa anaona, hey, huyu mtu ni mwaminifu. Hata kama anaweza tii sheria za Mungu wake, ama kama anaweza oneshana Mungu wake, hana hata hiyo siri ama kuogopa. Afadhali ko nichague huyu kuliko nimpatie hiyo kazi ya promotion, kuliko huyu Mkristo ama huyu tu hata sijui kama ni Mkristo. At times anakujanga late, at times ako na mamood, ni kukasirika, ni vita tu na makesi na watu wengine. So unaona huyo mtu kwa sababu si mwaminifu, hiyo baraka ya promotion inampita. Na hivyo hivyo ndivyo iko tu. Baraka ni za aina mingi. Hata Mungu tu kuna ile tu maybe anaweza taka kukupatia. For example, kama baraka maybe fulani, maybe ya neema hivi tu anataka kukuinua to another level. But anakaa, ananiangalia, anaangalia Brayo. Anaona okay, sawa huyu kwa mfano. Kwa mfano anaona sawa Pauline ndio huyu anakuja hii masaa. Ndio huyu roho yake ni ile neno, ndio ile anampatianga, hata asikii, hafanyi kulingana na neno. Lakini huyo mtoto ninaona uaminifu wake, anakuja mapema, akiambiwa oshe anaosha. Akiambiwa ataoshe choo hana kunungunika. Akisikia neno fulani anaisikia na anaweza kuifanyisha kazi, ni muombezi. Akinenewa hata na mwalimu wake Janet anaweza kuitimiza. Lakini sasa kama huyu ananenewa hata na pastor, ni kukasirika, ni kuboeka, hata hana interest, hata ni simu. By the way, hizo zote Mungu huangalia. Na unaona ya kwamba baraka zinatupotea hivyo hata kama Wakristo. Amen. So unaona hiyo baraka inapita huu mtu ambaye amekomaa inaenda kwa huyu mtoto. Unaanza kuona for example, huyo mtoto anatumika na neema fulani kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu anaona ya kwamba yeye ni mwaminifu. Kuna verse katika Matthew inasema ya kwamba, na pia Petro, ya kwamba Mungu hapatii vitu ambazo ni holy. He does not give sacred things. Vitu ambazo zimetakasika kwake, holy, hapatii umbwa na hapatii nani? Na nguruwe. He doesn't give it to the pigs na he doesn't give it to nguruwe. Nikawa natafakari, nauliza hiyo jambo ni kusema nini, na nikapata jawabu nikiwa nikiongea na mume wangu another day ya kwamba tuko na umbwa. Umbwa imetapika. Nikaona imetapika, nikasema ya kwamba asubuhi juni usiku imetapika, jioni asubuhi nitakuja niitoe nifunike whatever. Asubuhi kwenda kuifunika hakuna. Nikaangalia, tukazungumza na mume wangu, akasema ukiona hivyo ni hii umbwa imekula. Ndio ikanilink kama nikakumbuka hiyo mstari ya Biblia inasema ya kwamba umbwa hurudia nini? Matapiko yake. Na ndivyo hivyo tu kama nguruwe, usema utaosha nguruwe, kesho yake itakuwa imechafuka. Hata sio kesho, the same second tu umeiosha. Hivyo ndivyo iko. Na Mungu hapatiangi watu kama hao vitu zake, ati neema, hapatiangi hivyo. Hata historia ya vile Mungu alivyolisha 5000 men inatufunza kitu ya kwamba Mungu hapendi hasara, zile zilizobaki anachukua. So utaona hata kama ni neema, Mungu hapeanangi tu hivi hivi.
There's got to be a reason. Ama anakaa naona huu ni mtakatifu, huu ni mwaminifu, si kama umbwa ambaye anarudia nini matapiko yake, si kama Mkristo mwingine ambaye hajaokoka mguu moja ndani nne, ama wakuokoka Sunday anarudia Monday anarudia uchafu. Hapana. Unaona baraka zinapita mtu kama huyo. So tuweze kujihisi ya kwamba tuwe waaminifu hata kama sisi ni Wakristo. And that is another reason as to why tunapitwa na watu wa hizi dini zingine, tunapitwa na Muslims, tunapitwa na watu wanaabudu Buddha na hizo miungu zingine, kwa sababu sisi Wakristo hatuko waaminifu. Tuwe waaminifu, amen. Another reason as to why tunakosa baraka zetu, kwenda kule hustahili. Hii si story ndasoma, but ni ya King Jehoshaphat. Tunamjua huyu alikuwa mfalme moja ambaye alipendeza Mungu. Hiyo story kwa katika kitabu cha Second Chronicles 18:1 to 34, lakini sitaisoma hapa. Haswa ni wakati ule alikuwa na King Ahab, na alikuwa na King Ahab okay, wakiwa tu wanazungumza, King Ahab akamuuliza tutaenda vita fulani? Jehoshaphat naye akasema mimi nitaenda, tutaenda na wewe. Walikuwa marafiki. Naye kuenda kukapatikana nabii ambaye akasema ya kwamba hii vile, ama tuseme tu hii vita ambayo Ahab atakapoenda, hapo ndipo atakapopoteza maisha yake. Na hata Jehoshaphat alikuwa hapo akisikia unabii ukitolewa, lakini yeye tu akaendelea tu na yeye akajitoa tu. Na in fact cha kushangaza ukisoma hiyo story ni ya kwamba huyo King Ahab anaambia King Jehoshaphat, fanya hivi, vaa hii mavazi yangu na mimi nitavaa tu kama raia, nitavaa tu kama hao soldiers wengine, ndio tuweze kuwa confuse. Nikakaa nikajiambia, si kama ni King Jehoshaphat na amesikia utabiri hiyo ambayo imenenwa regarding King Ahab, na si angesikia ama angejichuna aseme ya kwamba huku sitaenda. Kwa nini kwanza ananiambia nivae hizo nguo zake na yeye avae kawaida? Ni kumaanisha ya kwamba anataka mimi niku ama niwe ni kama target. And sure enough alienda hiyo vita na ikakuwa ni kama yeye ndio target. Juu sasa watu wakakaa wakaona hao masoldiers wenye walikuwa wanakuja kupigana nao, wakatazama wakaona, oh, ndio ule, because walikuwa wameambiwa ya kwamba tunataka tu tuwe the king. Ule mwenye atakuwa amevaa mavazi ya king, huyo ndio tunataka muende mumwangamize. And sure enough King Jehoshaphat ndio alikuwa target. Na watu wakaanza sasa, the enemies wakaanza kujipanga vile watakavyo muangamize. But naye jua kupendeza Mungu na huruma za Mungu alipeana shout, wow! Mungu akamsikia akamhurumia, akasababisha tu hiyo vita isielekee kwake. Na ule Ahab ambaye tu alikuwa amejificha tu, amevaa tu kama raia, amevaa tu kama soja kawaida, mshale kutoka nowhere ilienda ikamtarget na ikamwona, ikasababisha kifo chake. So huwezi judgment ya Mungu, Mungu akiachilia, hata uvae aje, hata ufanye nini, itakupata. Hata utoke Kenya uende wapi, itakupata. Kama alisema utakufa, utakufa. Kama itakupata huko. Hiyo ndio kitu moja pia tunaweza jifunza. Lakini kwa mada yetu ya leo, vile tunavyopoteza baraka, tunaona ya kwamba King Jehoshaphat aliingia ama alienda kule ambako hastahili. Hiyo vita haikuwa yake. In fact ukisoma hapo the next chapter, kuna huu nabii alitumwa na Mungu kwenda kukemea huyo King Jehoshaphat. Kumwambia, wewe kwa nini unapigana ama una side na adui yangu? Amen. So unaweza jipata uko pale ambapo hustahili, na hiyo inasababisha kupoteza baraka. Jehoshaphat angepoteza baraka yake ya uhai hivyo hivyo tu kimchezo mchezo. Na mind you, alikuwa amesikia nabii ametabiri ya kwamba hii kifo ni Ahab anaenda kuuliwa, na anakaa tu anaona tu vile Ahab anampeleka peleka hivi, lakini yeye sijui sababu gani hiyo ilisababisha tu yeye akaenda tu, na isipokuwa tu ni vile tu alikuwa mwaminifu kwa Mungu na vile tu alipendeza Mungu, hata yeye angeangamia. So iko tu hivyo hata sisi, ya kwamba unajipata ya kwamba ama baraka inakupita kwa sababu uko pahali ambapo ustahili. Mungu anaachilia baraka zako kwa kanisa hii, lakini kwa sababu ya vichi sababu zako unaona ya kwamba mimi nitajitoa hii church, acha nijipeleke church iko na tiles, church iko na hii na hii na hii na hii na hii, maybe church tunapewango chai kila Sunday tukitoka. Na kumbe Mungu alikuwa amesema baraka zako zitakuwa kwa Never Give Up Kiganjo, na wewe umetoka umeenda kanisa ingine. Sasa hiyo baraka zako zinaondoka tu hivyo, because hivyo ndivyo iko. Huwezi kaa kuconfuse malaika na huwezi kaa kuconvince Mungu. Inakuanga tu Mungu ni wa mpangilio, is a God of order. Baraka zako, for example, kama ni gari, anaachilia kutoka kwa Reverend wetu Florence Joseph, akuje akubariki. Na hiyo imefika msimu wa gari.
Haya, ndio wewe sasa imeachiliwa, tuseme kama Sunday kama hii. Unapaswa maybe Mungu kwa mawazo yake anakaa anaona sasa ni Njeri ndio anafaa kuja hapa mbele ndio aekelewe mkono ndio gari iweze kuachiliwa kwake. Lakini mchungaji akija Njeri hayuko. Sasa baraka zimepotea tu hivyo kwa sababu uko pahali ambapo hustahili. So that's another reason as to why Wakristo wanapoteza baraka. Another reason ni kutouliza Mungu mawaidha. Mfalme Daudi alikuwa na hiyo jambo la kuuliza Mungu, niende vita hii, utakuwa na mimi, twende tupigane, twende tusaidie watu fulani. Naye Mungu anamnenia, anamwambia enda utafanikiwa, anamwambia enda utafanikiwa, anamwambia hii usiende utafanikiwa. Wengine anamuelekeza, anamwambia enda pigana pale kwa milima, juu adui wako atakuja hivi. Another person ni Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa kusikia Roho Mtakatifu, anataka kwenda kupeana neno, lakini Roho Mtakatifu anamwambia usiende Asia, na yeye haendi, enda Macedonia. So hao ni mfano na wako wengi sana kwa Biblia, watu ambao wanauliza Mungu mawaidha. So na sisi inakuanga ni other way round most of the time. Badala tuulize Mungu mawaidha, inakuanga tunakaa tunafikiri ama hata tunauliza tu mabesti, niende aje? Kuna hii job imekaa, wewe unaonaje? Unaona kaa ni Mungu, niende nisiende? Badala ulize Mungu, Mungu akuelekeze. Sasa wewe umeanza kuuliza marafiki. Na hao marafiki tu huwezi jua kama ni wawivu, huwezi jua wanaanza kukupotosha. Wanaanza kukukatisha hizo baraka zako juu hukuuliza Mungu, hukuuliza Roho Mtakatifu. Amen. So that's another reason as to why tunapoteza baraka. Tunaona Paulo hakuwa tina hiyo ati kutaka ati yeye unajua niko anointed. Ati Roho Mtakatifu unasema nisiende Asia, lazima nitaenda. Si ninaenda tu kuhubiri, kwani nini nafanya? Ndio hata mimi nikasoma ya kwamba hata kama ni kuhubiri, niwe ninapelekana na Roho Mtakatifu. Niwe napelekana na Roho Mtakatifu, ile neno ninalosema, hata kama ni kuomba, Roho Mtakatifu unataka aje through me. Nisikuje hapa na mawazo yangu ama na calculations zangu, nikosee Mungu in the name of ati nataka nikutumikia Mungu, Mungu wangu after all. Sina kutumikia na kufanyia kazi. No, haiko hivyo katika ufalme wa Mungu. Ni kila kitu unaelekezwa na Mungu. Unaelekezwa na Mungu, tuko na Roho Mtakatifu anakuelekeza. Go there, do that. Mi kuna wakati nilikuwa hapa, nilikuwa I think ni praise ama sikumbuki, but nikasikia tu ndani yangu peana mic, nikapatia jamaa alikuwa hapa ambaye mnamjua. Na sasa unajua tu kama binadamu, mi napenda kuwa tu wazi. Uko na tu hiyo tu unataka tu kuonekana ama unataka tu kulead, unajua Mungu nataka kukutumikia. But yaweza kuwa ilikuwa tu ni test. Mungu ananitest ama Mungu alikuwa anataka kuvunja hiyo kitu ndani yangu ya kwamba si lazima. Do you know by that hata si lazima. Hata mimi nimekuwa kujitrain, naweza kuwa maybe nimepanga hata na hii neno. Na Reverend akuja asema, Pauline ukae tu chini, how will I be? Je, nitakuazika ama nitakuaje? Na train moyo kwa sababu hii mwili after all tuko na Yesu tumeokoka. Lakini hii mwili lazima tuisulubishe, na tunaisulubisha kwa vitu kama hizo. Hapana. Hapana, na yeye Roho Mtakatifu yuko hapo kukukata na kusaidia. Hapana, usifanye hivi, hapana, usiongoze hii, hapana, usiende kwa njia hii. Siwezi kaa hata kitu kingine nimejifunza. For example, kama wakati fulani ni kuongoza maombi, siwezi kaa nianze kusema hii ni mimi, ni juu nilitumika, ni juu niko hivi, ni juu naombanga, no, ni juu niko na anointing, juu ya anointing, ama ni juu nimeinuliwa. No, no, no. Hiyo sio kazi yangu by the way. Hata si tumepewa neema kama kanisa, na ni vizuri tu tujue tuwe watu wa kunyenyekea. Na si kunyenyekea tu hapa niseme, do you know Lord I'm very humble. No, no, no. Hata ukiwa peke yako, kwa mawazo yako umenyenyekea. Roho Mtakatifu akiniangalia nikiwa huko peke yangu, nikiwa ninatafakari, je, anaona kunyenyekea kwangu ama anaona kiburi? Because kiburi si ile tu ya kukuja na funguo. Kiburi ni aina mingi, hata hiyo ni kiburi. Na kiburi tuko nayo kama kila mtu. Ni sisi tuweze kuisulubisha kila wakati, kila saa. Hakuna mtu anaweza sema amefikisha hiyo threshold ya kusema ya kwamba hapa niko perfect ama hapa I'm not, hapa sina pride. No. It is for you kila wakati, kila saa. Mungu wangu niondolee kiburi, ninanyenyekea, nipe roho ya kunyenyekea, nipe moyo wa kuweza kunyenyekea chini ya wachungaji, chini ya Pastor Simon, chini hata ya kila mtu, chini ya authority yote ile. Hiyo ndio ombi mimi hujiombea. Ndio unaweza nisemeje, kuondoa hiyo kiburi ambayo iko kwa mili yetu, iko kwa mili yetu. At the end of the day, yes, tumeokoka.
But Mungu anasema tufanyie wokovu wetu na hiyo ndio njia moja. Unasulubisha hii mwili, no. Unasikia inakuja njia hii, unasema no, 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 hapana. So hiyo ni kitu moja mimi nimejifunza, kunyenyekea. Kunyenyekea. So juu at the end of the day, hata kuhubiri hata saa hii ni Roho Mtakatifu, hakuna kitu ati najua. Amen. So siwezi kaa hata mimi na nikuambia tu, siwezi kaa ati nijiinue, no. Naambia Mungu hapana. Sifa na shukrani ni zako. Ni wewe vile unavyotaka, ni wewe unavyotaka. Do you know another thing by the way, Mungu anaweza jibu maombi yako and then akaya kuangalia, oh, huyu mtu atasema aje? Anakaa tu anakutest. Maybe unaweza kosa kuambia mtu, lakini kwa tafakari lako ni juu ni mimi niliomba. For example, nijitumie kama mfano, niseme hey, Mungu alinitumia ile sana, ni juu niliomba. Chances are hata sio maombi yangu, ni vile aliona kina Agnes, vile aliona Reverend wanavyokuja Wednesday, wanavyojitoa naomba, na akasema okay, nitajibu aje hilo ombi, nitalijibu Sunday hii. Na ni nani yuko? Hani huyu. Akatumika. Nawafunza tu jinsi Roho Mtakatifu alivyoniambia niwaelekeze ya kwamba tuwe watu wa kunyenyekea, na sio kunyenyekea hapa, kunyenyekea manyumbani, kunyenyekea tukiwa peke zetu, mawazo zetu ziwe zimenyenyekea, mioyo yetu iwe imenyenyekea. Kusipatikane hata jambo moja la kusema ya kwamba ni mimi, ni ombi langu limejibiwa. No, you never know. You never know. Mungu nimekam kumuunderstand vingine ya kwamba unaweza kaa useme ni wewe, kumbe Mungu ameguza watu wengi sana waombe jambo moja, lakini yote inafaa iwe sifa na shukrani imrudie. So Mungu aweze kutusaidia kama sisi tumepewa neema ya kuomba, tusiwe na jambo kama hilo, tuwe united. Kuna testimony ni kumalizia na malizia. Kuna testimony ambayo nilisikia pahali fulani. Hata ni mchungaji ambaye ni wa Uganda, alikuwa wa kuabudu shetani zamani, kisha akarudia, ama tuseme akaokoka. Akasema ya kwamba kuna wakati fulani walipewa mission ya kuweza kuangamiza kanisa fulani ambayo ilikuwa powerful. By the way, kanisa ilikuwa tu imekaa tu hivi, hata sidhani ilikuwa na stima, au wenye walikuwa wanaomba, hata sidhani walikuwa na maombi. But I tell you they were very effective. Ikifika ni maombi, walikuwa effective. Hadi shetani akaitana kongamano ya vile ambavyo atakavyo gandamiza hiyo kanisa na hiyo mission. Na akasema ya kwamba vile alivyo target hawa watu ni ya kwamba kitu moja ni hati zao, yani wanaona ya kwamba huyu mtu for example, yes ni mwombezi, lakini ako na kiburi, yes ako na unforgiveness, ako na bitterness, kitu kingine hana jambo la kusamehe. So unajua Mungu, shetani tu anakutazama tu hivi, na hivyo tu ndivyo ilisababisha hiyo kanisa, ama tuseme hiyo prayer. Juu kuna wakati walishikana wakasema ya kwamba tunashikana sijui for how many days kufast ili tuseme kama ni taifa kukombolewa, na wakaanza day one day two, na kukaanza kuwa na effect hadi shetani akatingisika. Ndiposa huo mtu akapewa hiyo mission. Na kusema ukweli waliweza kufaulu. Waliweza kufaulu, walizima hiyo jambo. Kama ni mchungaji I think akapewa gari, maombi akanyamazisha, ikaenda hivyo. Wengine kukwazana, wakaacha kuomba. Wengine vitu tu, but sana sana alikuwa anasema condition of our hearts. Yes, mnaomba lakini mioyo yenu iko aje? So hata sisi Mungu anaweza tutumia sana sana kwa hii area. Anaweza tutumia tuangamize kama ni ngome zenye ziko hii area, ngome ambazo ziko kwa familia yako. But kwanza jitazame. Jitazame ndio shetani asipate ground ya kukuangusha, apate ya kwamba kuna kukwazika, apate ya kwamba kuko na unforgiveness, apate ya kwamba kuko na bitterness, apate ya kwamba kuko na wivu. Hizo ndizo atatumia kukatisha hiyo jambo lisiendelee. So ukijua hivyo na wewe unakaa unajifanyia kazi juu unajua kwamba unataka Mungu aweze kukuinua. Unakaa pahali uko blameless, uko kama Mungu. Mungu anasema the devil, you have nothing against me. Hakuna kitu uko nayo, huwezi nipata na jambo fulani. Akienda kumpata hivi, moyo wake iko safi, mawazo yake, njia zake, kila kitu iko safi, kila kitu iko safi. So hata sisi tujifanyie kazi, tuone ya kwamba tusijione tuko wadogo, tuone ya kwamba Mungu anaweza fanya, anaweza tutumia tufanye makuu. Hata area hii anaweza kutumia kufanya makuu, tuseme kukomboa jamii yenu. Amen. Jinsi tunavyopoteza baraka, kutouliza Mungu mawaidha. So tuwe watu wa kuuliza mawaidha. The last reason, jinsi tunavyopoteza baraka, procrastination, delay, fear, laziness. Procrastination ni mtu ambaye anasemanga nitafanya kesho, si leo. Hakunanga kuamua. Utaenda Bidco job, nasikia kuna job Bidco anakuwa na job, nitaenda tu kesho. Ingine delay, kujivuta, nitafanya, yani delay tu, mnajua delay. Ingine ni fear, uoga, uko na uoga.
Hujui kama niende, sijui nifanye nini. Je, tuko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu is a spirit of boldness, anakushika na anakusaidia na anakuelekeza. Ingine ni udhaifu, laziness. We utaki, unaambiwa enda hivi, fanya hivi, amka, jikakamue, enda job, hautaki. Omba, hautaki. Funga, hautaki. Laziness. Na maybe ungefunga ungepata jawabu fulani ama ungepata breakthrough. You never know, breakthrough ya baraka. Amen. So msimu ya baraka hupita watu wengi wanazofanya, wanazo procrastinate, kudelay, watu waoga, watu ambao ni wavivu. Mungu aweze kutusaidia. Naye Mungu anasema hivi ya kwamba tuko na Roho Mtakatifu na anatupa macho yanayoona, discernment, ndio usikose baraka zako. So hakikisha ya kwamba baraka hazitakupita. Hakikisha ya kwamba unasikia kutoka kwa Mungu. Na by the way pia unaweza kuwa uko situation ambayo hujui kama ni Mungu ama si Mungu, lakini tuko na kuhani, tuko na wachungaji, unaweza waeleza and then watakuelekeza. Kwambia tufunge tusikie vile Mungu anasema regarding jambo hili. Usikimbilie tu, oh ni mume. Ah, ingine hata ni opportunity ya kuenda ng'ambo. Ndio wewe huyo ushachukua viatu na huwezi jua, labda unaenda huko ufanywe slave. Ni wengi tumesikia hata wanakujanga wakiwa mageneza, wakiwa katika ama ndani ya majeneza. Wazazi wao kilio ni kilio, kwa nini nilikubalisha mtoto wangu? Hawakuwa na hiyo. Yes, ni mlango imefunguka, lakini Mungu anasema hapana mwanangu, usipite. Kuna wengine by the way wameenda ng'ambo na ni kama wengine nilikuwa naona hapa wamerudi wakiwa they have nothing to show, wako na depression, stress, walienda huko wako na arthritis. Unajua huko baridi ya huko hawajaezana, na hata huko inahitaji neema. Lakini sasa kama hujaenda na vile Mungu anavyokuelekeza, hakuna hata hiyo neema. Unaenda huko ni magonjwa, ni shida, familia inatawanyika. So by the time ufike hapo uko 80. Na wapendwa, by the way, tujue kitu moja kwamba hii maisha tunayoishi, it is not a rehearsal. Life is not a rehearsal. Ni kuishi tunaishi. So lazima tuwe very careful. We have to be very careful ya kwamba tusipotoze ama tusikose baraka zetu. Pelekane na Mungu. Amen. Yes, because this is life. Ikienda hivyo imeenda hivyo. Do you know, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kwamba katika neno wengi watafika yes mbinguni. Tutafika na ni kweli tutafika, lakini bado kutakuwa na kilio. Kutakuwa na kilio kwa nini? Kwa sababu hukuweza kutimiza mapenzi ya Mungu. Yaweza kuwa Mungu alikubariki na gari zamani, yaweza kuwa alikubariki na nyumba na pesa, lakini juu hizo sababu ambazo ametufunza, we hukuwa aware, ilikupita tu hivyo. So Mungu anakuonesha life yako. Yes, ulifika heaven, but do you know nilikuwa nimekupangia by 30 uwe na huyu, by 50 uwe na hii, by 70 uwe hii, but sasa haikuenda hivyo. Na huwezi kaa useme ni Mungu. Mungu atakwambia nilikutumia Roho Mtakatifu, nilikutumia wachungaji, nilikutumia Sunday hii 1st of March Pauline akunene, but hukusikia. Amen. Tuchunge sana, ndio nasema life is not a rehearsal. We are not rehearsing. Hapa ni kuisha, ni rather ni kuishi. Do you know baraka ikipita hivyo, you never know the next time itakapokuja. Maybe itakuja ukiwa 60. Ama maybe haitakuja tena. Hiyo imepotea na imeenda hivyo. So that's why Mungu anatufunza siku ya leo. And I believe ni juu milango zetu za baraka zinafunguliwa ama zimefunguliwa ama ni kutufunua tu macho. Inaweza kuwa hata alishaachilia baraka ya kwamba we are not, let's not rehearse. Wacha tutembee na Roho Mtakatifu. Pelekana na yeye. Akikwambia ni hivi ni hivi. Akikwambia usiende ng'ambo, hata kama inavutia hivi, usiende. You never know, unaweza kuja ukiwa maiti. Fuatana na Roho Mtakatifu. Amen. Yes. Na pia tunapaswa kupinga shetani. Kuna shetani wa delay. Ingine ni confusion, anakupatia njia mbili ama nia mbili, anakuambia hivi enda ng'ambo. Roho Mtakatifu anakuambia usiende na yeye, nenda. Ingine anatumia hadi mtu kukuonesha confusion. Sasa uko tu hivi hivi. By the time uelewe hiyo imeenda. Hiyo season imeenda, mlango ilifungwa. Tupinge hayo maroho. Ingine ni roho chafu za kutangulia. Kuna roho ambazo hutangulia wakati ambapo baraka zinaachilia. Do you know baraka zikiachiliwa ziko wazi in the spiritual realm. And that's why unaona shetani anakujanga na uzito fulani hivi baraka zinapokuja. Ndio usipate baraka zako. Haezi katiza Mungu, haezi ambia Mungu for example ati yeye unless maybe kuna ground. Kama kuko na ground kuna sheria, hiyo yenyewe baraka zitakatishwa. But kama hakuna sheria, Mungu ameziachilia tu hivi, hakuna mwenye shetani hawezi anza kuzishika. Ile kitu iko ataenda kwa huyo mwenye zinapaswa kuangukia.
Anze kumpatia fear, delay, kujivuta, marafiki wa kumuondoa, wa kumpea confusion, kumpeleka hivi na vi. So tunapaswa kuwapinga. Ukianza kuona milango zinafunguka, ukianza kuona yeye ni dem, unaanza kutafuta na majamaa. Ukianza kuona he ni msimu fulani na fulani, maybe ya kupata mtoto. Ukianza kuona he haya destiny connectors. Ukianza kuona haya ni pesa zinakuja, si wakati wa kurelax, ni wakati wa kuingia katika maombi, maombi ile serious, ndio usipoteze baraka zako. Usipoteze baraka. Ni rahisi sana kupoteza kulingana na vile Roho Mtakatifu ametufunza. Pia kuna baraka, kuna roho zingine ya procrastination, ushindange tu hapo kesho kesho, stagnation. Unaweza kupinga haya maroho. Ingine ni kuvunja patterns, patterns za kukosa baraka. Ukitazama maisha yako unaonanga kuna kuwa na patterns fulani. Unakaa unaona 2020 kuna mtu aliniahidi job. By the way, job mzuri sana, ningekuwa napata hata 30,000. But sijui kuliendangaje hiyo ikapi ama kukapatikana mtu akunitangulia, hiyo inatoka. 2022 by the way, sister yangu aliniconnect na job fulani. Kidogo kidogo na hiyo job ningekuwa napata hata 40K. Then sijui kukaendaje hiyo ikanipita. Nilisikia ngati hii na hii na hii. Haya, tuko 2026, tuko 2024 the same. Unaona kuna pattern ya after every 2 years. 2024 nilipata jamaa fulani ananiambia, hapa kuko na job. Na hiyo job ilikuwa imeiva. Nilikuwa nipate hata 50,000. Lakini sijui kukaendaenda hivi, ndio hiyo ikaenda hivyo. Na sasa tuko 2026. Umeona hiyo pattern ya 2 years, 2 years, 2 years, 2026. Ndio unaanza kuona. Kuna mtu fulani anaanza kukuhook up na job. Na wewe utafanya nini? Si tayari ushaona kuko na patterns, unapewa job lakini hazitimii. Uingia katika maombi. Uko na hadi wachungaji wa kukueleza na kuhani. Muombe mkiwa mmeshikiana kwamba kuvunja hizo patterns zinazofanya ama zinazotangulia ama zinazokupinga usipate baraka zako. Hii maisha si fair, by the way, it is not fair. But hata neno inatuambia kwamba wale ambao wanaopata baraka zao ni wale wanaojipigania. Kitabu cha Matthew 11 inasema hivyo, the kingdom of heaven suffereth violence, but the violent. So nawe kuwa violent katika maombi. Nimeona msimu wangu ndio hii. Tena ndio hii nimeanza kuambiwa kwamba kuko na job ya 100,000. Hapana, ninakataa. Navunja hizo patterns katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nguvu zako ziwe kinyume na hayo maroho za kutaka kutangulia. Amen. Ingia katika maombi violent hadi pahali ambapo unapata ndio hiyo baraka na si kuishika hivi. Kuko na hii syndrome inaitwa almost there, never there. Almost there, yani uko hapa unaona baraka zako hata ndizo hizi lakini uzishike. Almost there, never there. Agenda ya shetani. Mungu aweze kutusaidia. Mungu aweze kutusaidia. Aweze kutupa hata silaha against hayo maroho ambazo hutangulia. Hayo maroho ambayo zinazosababisha kwamba tusipate baraka zetu za kusababisha hizo patterns. Amen. Ingine ni limit na barriers. Kuna limits tu umewekewa we, as long as uko kwa familia hii huwezi pata gari. Nani amesema? Nani amesema? No. Ingia katika maombi ya kuvunja hizo limits na barriers. But you see many other times wa Kristo tuko na hii uvivu. Tuko na hii uvivu na hawa watu wengine wa kuabudu miungu zingine hawana hiyo uvivu. Wanapigania baraka zao. And that's why unaona wanatawala trade. Hao ndio wametawala. Tazama hata wenye wametawala hata Thika, mabiashara ni nani? Jiulize kwa nini. Ikifika saa fulani hataki kujua hata kama unakuja na 100,000, wanafunga biashara wanaenda kwa tumiungu twao. Na wewe wengine hata nilikuwa naambiwa na mtoto wangu wakati huu wako katika kufunga, hawabebi hata lunch, wako na carpet, wameenda darasa fulani. Nikawa nina mchallenge, na wewe utaanza kufunga lini? Wazazi, anza kufunza watoto wako kufunga. Janet, anza kuambia watoto, kuwafunza jambo hilo, na pia ianze na wewe. Amen. Yes, hizi ufalme zingine hazilali. Sisi ndio tumelegea. Kama huyo mchungaji ambaye nilikuwa nakwambia, alikuwa ananiambia miaka 3 alikuwa ashajua hizi mambo zote, kufunga na kuomba. Kingdom ya darkness wanajitoa. Tazama hizi ufalme zingine wanajitoa 40 days. Unaona kama ni kuamka kuko na 3 wameamka 5 days lazima waombe. Na wewe yetu wewe unataka kucompete na huyo mtu, itawezekanaje? Na yeye alishatangulia. Na wewe anza kusema God, you are my God, you are my father, you are not fair. No, kuko na sheria, kuko na sheria ambazo zinazo determine wealth na itaenda aje kwa wale ambao ni violent. That's why unaonanga hawa wanaamuka. That's why unaonanga wanatoka biashara wanaenda kulala kwa the grave, the following day wanaenda kwa biashara. Unashindwa kwa nini hawa watu.
Wanavutianga customer, wanalipa gharama the whole night kwa grave. Na wewe unaweza kuja hapa uombe, uombee biashara, uombee customers wako. That's why wanatawala, si ati ni kitu kingine. Hao walijua siri, gharama, kulipa gharama. Wengine hawakuli, wengine wanajifunga, wengine wanajinyima, wengine hata wanaenda msituni waonani na wake zao na ume zao. 4 months wanatokelezea na wimbo zingine zinakuja zina paralyze watu ama zinafunga souls za watu. Yetu wewe ni muimbaji tu, unaimba tu kawaida, hey, unaenda kwa studio nitolee haka kawimbo. Na yetu kuna ule aligharamika, anasema hii wimbo ikitokelezea ninafanya deal na wewe shetani, nitakupatia million souls. Na wewe mwimbaji ordinary, naenda kwa studio, Mungu alinipatia kawimbo, hata hujaiombea, hata hujafunga regarding hiyo neno ya kwamba hiyo wimbo ambayo Mungu amekupatia iwe na upako ya kuweza kukomboa watu. Hiyo ndio siri. Sacrifice ndio siri ya kupata vitu in the spiritual realm. But sasa sisi tumelegea. Sisi tumelegea. Tumelegea. Mungu aweze kutusaidia. Mungu aweze kutusaidia hata kama kanisa. Yaweza kuwa hata vile Reverend walikuwa anatuambia, sasa hii ndio msimu wa expansion. Na sisi tuko aje? Ni tuungane nao kwa sababu inaweza kuwa ndio msimu. Na tusipokuwa makini, God forbid, inaweza tupita na tuweze anza kusema, ah, Mungu wewe ni unfair. No. This life is not fair. It is for wale ambao ni violent, wale ambao wako ready kwa maombi, kupigana na maroho zinazopenda kutangulia. Amen. Yes, na maroho ambao hushikilia ama kupinga mipango na mapenzi ya Mungu kutotimia. So ni wakati wa kuingia katika hiyo ombi kila mtu ya kwamba tusipitwe na baraka zetu. And I thank God because he's a God who restores. Mungu ana urejesho, ataturejeshea. Amen. Lakini ataturejeshea tukiwa tumekaa hivi. Maombi serious. Mungu atusaidie na atupe neema zaidi na zaidi ya kuomba, and especially regarding mada ya siku ya leo, jinsi tunavyokosa baraka, ili tuweze kutembea kwa baraka zetu. Imekuwa ni kama tu tunaona Mungu ni muongo. Ah, Mungu si uliniahidi gari last year but two, how come? Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Baraka aliachilia. Pelekana na Roho Mtakatifu. Sikiza sauti ya Mungu ndio uweze kupata baraka. Baraka zile alizoachilia. Amen. Ziache kukupita. Kwa nini zinaendea watu ambao wanaabudu miungu zingine? Kwa nini? Kwa nini lazima biashara zitawaliwe nao? Na akikupatia hiyo salary ni kama salary ya uchungu. Inakuanga oh, 10,000, di, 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 di. By the first week, hata the following day imeenda. Huwezi jua ni nini wanaambiananga na hizo miungu zao. Hata hao wenye watanifanyia kazi, zile pesa watakazo bakia huku nitakuwa ninakupatia. You don't know. You don't know zile ma covenants wako nazo. Na wewe si uko na madhabahu, si ufanye ma covenant na Mungu. Amen. Amen. So ukiona milango zinaanza kufunguka, yes, ni wakati wa maombi serious, ndio usimiss msimu wako wa baraka. Na milango kufunguka ni kama nini? Ni vile nimesema destiny connectors. Unaanza kuona hii ya pesa, unaanza kuona kibali, unaanza kupigiwa pigiwa simu, unaanza kuona hii niko kwa job fulani, kazi na kazi yangu inaanza kuongezeka. Biashara si wakati wa ni wakati wa kuenda mbele ya Mungu ukiwa umenyamaza. Ninaona customers wanaanza kuongezeka, unaanza kujikinga juu tumejifunza ya kwamba kuna watu ambao wako kwa ufalme wengine, kazi yao ni kuteka, wanateka customers, wanalala the whole day kwa the whole night kwa grave, waingiangi kwa nyumba na wewe ulilala. Kitu kingine kuongezeka, unaanza kuona hii kuongezeka, demand yako iko juu, unaanza kutafutwa na watu, hizi samosa zako nazitaka leo, nataka 20 orders, kesho nataka 100 orders, kesho nataka 50 orders, hivyo hivyo. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba milango zimeanza kufunguka. Barua za promotion, unaanza kuona ya kwamba unatumia barua ya promotion. Ingine, yes, kupata customers. Kupata customers. Amen. So wapendwa, tusikose baraka zetu. Tusikose baraka zetu. Na shukuru kwa neno hilo, na kwa wakati huu nitaita Esther aweze kutupa.